Wagwan, confirm ka umesubscribe mazee. Big up Sydney Sambu, big up Sharon Emoja na pia big up Flo Garden Resort. Leo jo mazee Njugush comedian ameamua ku come out clean mazee. Njugush ameamua ku open up akatuambia ni aje usikisa mazee, mimi na Celestine Ndinda hivyo vile break up rumors zimekuwa zinasema oh tuliachana, hivyo ndio vile kuko. But Njugush hajaenda forward kuongelelea mambo yake kuachana, lakini wacha kwanza tusome ile statement yenye Njugush ameachilia. So Njugush ameachilia statement hapa hivi, na kwa hii statement yake Njugush anasemaje that we decided to part ways with mutual respect. Okay, ndio hii, wacha tu niipitie yenyewe, tuende kazi. Last year we made the decision to part ways after much thought and with mutual respect. Alafu anaendelea kusema we have been co-parenting and our children remain to be our top priority. Wa. Sasa unajua mazee, mi nikiona watu waki break up na kuanga sad, nasemanga ah. But sasa nakuanga sada kama kuna kitu kaa hiyo, nikiona mazee anu watu wenye wako na watoi, because sasa unajua kama wako na watoi sasa equation ina change, because sasa inamaanisha life ya hao watoi ina change, sababu ukiangalia msee kama Tugi na huyo mwingine Toria, kama mtoi, hata kama wana co-parent, yani haiwezi kuwa like never before. Watatry sana kusema ikue kama sasa, but haiwezi, yani haiwezekani, unanipata? But wanasema watoto wao wanaendelea kukua top priority. Alafu Njugush anaendelea kusema we continue to support one another. So hii part ya kusupport but okay, hajasema ni kwa what way, but ni kusapotiana tu, yani kwa hali mali, anyway yenye anaweza akamsupport. Njugush anasema ako open mazee. Sasa unajua nimekwambia ni sada, ni sada ukiongeza ati yani watu wenye wako na mpaka watoto, because sasa hapo unajua kumove on sasa ni kipindi juu. Sasa hata nikikwambia hata equation imechange hata kwa watoto pia, hata ni kwa Njugush, because sasa mademu wenye wanakaa msaa kwa life ya sasa Njugush hata haezi jua kama saa ni mademu wa real ama ni mademu sasa wanataka kudishi do yake. Haezi jua kama ni mademu hata kama si do wanadishi, haezi jua, okay well ni do pia, haezi jua kama ni mademu wenye wako serious na yeye, now that already yeye ni mtu mwenye ako na baby mama, na wewe unajua ngajo Kanairo mazee, mamanzi wengi hawapendi hata okay. Nakwambia hii story yao ni ngori wewe vile hujaiona. Alafu Njugush anasema and we kindly ask for privacy na pia mtu understand as wana try ku navigate hii chapter yenye wako saa hizi. So hivyo ndio vile kuko. Njugush ameweka hiyo post, alafu naona amefunga comment section. Part ya kufunga comment section unajua tu mazee jo ni privacy jo, anataka tu hataki yani mama, because unajua mazee jo, unajua zile comments zingekuwa zimemwagika hapa zingekuwa comments zingine mingi sana. Nimepitia pale hivyo X naona wasee jo ni kuongea ongea wanaongea zile za Njugush aliokotwa. Na saa Njugush hapo hivyo kwa kuokotwa sasa ndio pale saa penye Andrew Kibe anaingililia. Andrew Kibe kuna kitu moja yenye alikuwa anaambianga Njugush na watu wenye walikuwa na tabia kama za Njugush, na hiyo ni kwamba wewe kama ni msanii, sasa unaona msanii hapa ilikuwanga ni Njugush, usianze mambo ya kutuletea ati ule mtu mwenye umeoa unataka ati utuletee yeye tena ati akuwe sasa ati mnafanyanga na yeye usanii yako, unanipata? Kama ulimpata akiwa msanii hiyo ni sawa, lakini sasa wewe ati ushaoa mtu alafu sasa unataka kuanza kumtoa kwa mambo yake huku juu mleta kwa mambo ya itakuwa ni mbaya. So ile story yenye ilikuanga kwa rumors mazeni ati Celestine Ndinda amekuwa akicheat kutoka 2018 na amekuwa akicheat na Bazenga wa Nails, na story imekuanga sasa ati Njugush mazee amekuanga ana try kukanyagia wazazi wana nini nini, but sasa akafika hapa akasema itakuwa sasa nimesikia vibaya. Hata nimesikia Okay, acha na koka part. Then sasa aka move out. So zile rumors bado zilikuwa zinaendelea zinasema Njugush ku move out, aliachanga keja sasa. Sasa unajua of course sasa unaona wako na watoto. Na unajua Njugush nikimsikiza akipiga story yake, yeye anasemanga yeye kama kuna kitu yenye hajawahi taka kwa hii maisha ni mambo ya kukuwa na place rental. So Njugush mazee saizi ujue most likely amejifinya mahali kwa haiwezi kuwa bed sitter. But hata kama ni bed sitter ni place pia poa ya kuanzia life. Unaweza pata labda amejifinya mahali kwa 1B ama 2B, anajikaza jikaza. Lakini pia hii love mazee, hii love pia, hii love ni nini hii sasa hii? Sababu we hebu angalia mazee jo, akina Njugush. Akina Njugush ni watu wenye wametoka from the trenches, from the garas, kutoka siku zao za kampo, tukugrow, tukukua one of the ni tuseme ile one of the couples yenye mtu anaweza angalia kwa zile za love works. Lakini sasa we jua, love ni kama Nairobi, I work. Ni ngori, ni ngori tena sana. So the good thing ni ati ni wa young bado, na pia wameescape hiyo marriage. Unajua pia sasa kuna watu pia wenye unaonanga mtu ako kwa kitu toxic, alafu ako tu hapo hivo sasa unashindwa ni nini? Toka, kama unasikia ndoa yako mazee imekuchokesha, kama unasikia ni too much ina dishi peace yako, because at the end of the day you've got only you. Partner wako anaweza kushika hata usiku, hata anaweza kukumbatia hivi mkidozi, lakini sasa unajua mazee, ndoto kila mtu ako na yake. Pia unajua kukinyesha, kila mtu ananyeshewa peke. Hiyo ngoma inakuangaje? Feel the rain on your skin, nobody can feel it. No. Hiyo okay, mtu anajua tunasema, but hiyo ngoma inasemangaje? That nobody can feel the rain for you. So uko tu solo. So usishinde hapo kwa hiyo ndoa mazee kama ni too much for you. Saizi wacha wa kule maisha. Nimeona Celestine Ndinda ako maeria za ni South Africa. Nimeona kwa maeria za South Africa. But hata pia kitu kingine yenye nimejiuliza kwa hii post apart from Njugush kufunga comment section ni mbona waja post pamoja na Sele ile collaborations, unajua ile collaboration. Sijui mbona hawaja post ile collaboration. No? So sijui, okay, but ujumbe imefika na ujumbe ni kwamba Blessed Njugush pamoja na Celestine Ndinda wameachana. But naona bado Ndinda ako na jina Kimani, bado hajaichuja, so maybe ataichuja ama pia yake itakuwa kama, acha niangalie kama Jabu Jabu alitoa. Sarakabu nilionanga alikuanga amesema yeye atakuwa anajiita Sara Mtalii. Unaona bado haijatoka. Ni username hiyo ama ni nini? Kuna hiyo yenye alisema haiwezi change especially kama uko verified. Wacha tutaona.